Niwapongeza na nampongeza, zidi kumpongeza Jemedari, aendelee kutuchamba chamba hivi hivi ili tupate uchungu, tutafute vyetu.
Kwamba Jemedari aendelee kuwapiga spana hivi hivi
Hivi hivi. Bwana Jemedari, kama unanisikia ndugu yangu, kwanza hongera sana kwa uwanja ule mzuri, na nishakupa hongera tangu mwanzo, lakini narudia tena, endelea kutupiga spana hivi hivi sisi Kulwa na Doto ili watu waamke wapate chao.
kwa uwanja ule ili watu waamke.
Sioni sababu ya timu yangu ya Yanga kutokupata uwanja mpaka sasa. Tukiendelea kuisubiri serikali haiwezekani. Na kiwanja Kigamboni, tuachane na masuala Jangwani, tukajenga Kigamboni.
Bwana, jana kulipigwa mchezo mmoja katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale. Ulikuwa ni mchezo kati ya JKT Tanzania dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao ulitamatika kwa Simba Sports Club kufanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 1-0 katika uwanja huo wa Meja Jenerali Isamuhyo kule Mbweni. Sasa miongoni mwa watu ambao walishawahi kufika pale kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, nipo naye hapa na alishawahi kuzungumzia uwanja ule, namna ambavyo pichi imekuwa nzuri baada ya marekebisho, lakini pia tuliona mwezi uliopita meneja wa uwanja huo Ashraf Omar akitangazwa kuwa meneja bora wa uwanja wa mwezi Aprili. Bwana Captain, kwema?
Kwema kaka, mambo vipi?
Safi, Mungu anasaidia. Vipi huko?
Namshukuru Mungu tupo. Ya, mambo yanakwenda vizuri, tunapata pumzi ya Allah bure.
Mambo yanaenda vizuri.
Alhamdulillah tunashukuru.
Bwana, miongoni mwa viwanja bora ambavyo uliwahi kusema ni uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, na hapo jana tuliona mchezo mmoja ukipigwa katika uwanja ule, JKT Tanzania dhidi ya Simba, na Simba wakafanikiwa kushinda bao 1-0. Lakini leo hii asubuhi tukaona CEO, mtendaji mkuu wa klabu ya JKT Tanzania Bwana Jemedari Saidi, sauti ya wasio na sauti, akaposti ile clip yako ambayo tulizungumza hapa, na ulisema kwamba Meja Jenerali Isamuhyo ni miongoni mwa viwanja bora zaidi hapa nchini Tanzania. Pengine kwa upande wako, baada ya kuiona posti ile ya Jemedari Saidi, una maoni gani?
Kwanza nashukuru sana kwa Bwana Jemedari kuposti kile kitu ambacho mimi nilikizungumza. Nashukuru, naona kwamba kuna watu, baadhi ya watu wajuzi kabisa haya mambo, kwamba wanafuatilia haya mambo. Na pia imenipa marriage kubwa sana, maanake mimi nilikuwa sijamfollow Jemedari. Kwa hiyo sikuwahi kuona kile kitu, ila nikapigiwa na watu kama watano sita hivi asubuhi ya leo wakati naingia ofisini, wewe bwana wewe vipi?
Leo asubuhi.
Kama safi. Kwa sababu mimi na Jemedari kidogo si unajua mimi niko upande gani?
Upande gani?
Unajua niko upande gani sasa.
Haya, sawa.
Kwa hiyo nikamwambia Jemedari ameniposti mimi. Nafanyaje tena? Unajua sio waajiriwa tena, tunaogopa ogopa labda umepostiwa vibaya huko na nini. Kaambia kuna nini? Kaambia ingia kwenye page yake Instagram, na nikaingia nikaona ile iliyozungumzia.
Kwenye page yake Instagram.
Yeah, of course kwanza namshukuru sana bwana Jemedari kuniposti, amenipa marriage kubwa na watu wengi wameona hiyo kitu.
Okay.
Lakini siku zote bwana kitu kizuri kinaonekana.
Wanasema chema cha jiuza.
Chema cha jiuza na kibaya cha jitembeza. Tangu siku ile nilikuambia kwamba ile pitch ya Meja Isamuhyo ni pitch moja bora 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 sana kwa Tanzania yetu.
Meja Jenerali. Okay.
Alafu mind you ile pitch ni ya sio artificial ile.
Yes, ile ni nyasi za asili.
Ile ni nyasi za asili. Sasa kama nyasi za asili zinakuwa vile na hizi mvua ambazo unakumbuka nilisema kwamba labda ikinyesha mvua na picha inaweza ikaharibika, lakini mvua zilizopita zote umeziona hizi kubwa, lakini uwanja bado uko best kabisa, uko mzuri, uko bora sana.
Ndio picha inaharibika. Na uwanja umekuwa.
Nitoe pongezi kubwa sana sana kwa manager wa uwanja ule.
Na tunavyozungumza hivi sasa ni kwamba meneja Ashraf Omar ameshinda tuzo 3 za meneja bora wa mwezi. Msimu huu tangu umeanza ameshinda tuzo 3 za meneja bora wa mwezi. Labda kwa upande wako una neno gani la kumwambia meneja wa uwanja, lakini pia na watu ambao wanahusika kwenye utunzaji na ukarabati wa uwanja huu?
Kwanza niwapongeze viongozi wa JKT ambao kwa namna moja ama nyingine wanajihusisha moja kwa moja katika ku maintain ule uwanja. Yani hao nitoe pongezi zangu kubwa sana. Meneja uwanja hawezi kuwa yuko peke yake. Atakuwa na usaidizi wake, na kila mtu anafanya yale majukumu yake kwa wakati. Mimi nafikiri TFF kama nilivyotoa rai mwanzo, huyu mtu apewe. Unajua kwenda kumpa unaacha uwanja kama ule ambao una nyasi za kawaida za asili ambao unakuwa uko vile, lakini leo nasikia anakwenda kupewa meneja bora, sijui meneja uwanja Azam.
Sio anakwenda kupewa meneja bora, meneja sio wa uwanja ambao uko artificial labda Kagera. No, haitakiwi vitu kama hivyo.
Na msimu huu hakuna meneja ambaye anasimamia uwanja wenye nyasi bandia aliyefanikiwa kutoa tuzo hiyo dhidi ya wale ambao wanasimamia viwanja vya nyasi za asili.
Inawezekana labda waliona ile interview yangu wakaifanyia kazi. Mimi ndo niliwa kwanza kupinga, nikasema huwezi kumpa meneja bora uwanja wa Azam, ushaandaliwa kila kitu, au KMC. Una kila kitu ushaandaliwa, una hiki, una hiki. Kwa hiyo nimewapongeza sana TFF na wao wanahusika na kutoa hizo tuzo, lakini kwa namna pekee kabisa ni upongeze uongozi wa JKT. Ile ndo maana halisi ya serikali.
Okay.
Maanake pale kila mtu anafanya majukumu yake vizuri. Hata kama wewe usimamizi wa uwanja ukileta ujinga unakula kwata kule.
Okay.
Hicho nafikiri ndio sababu ambayo inafanyisha ule uwanja kuendelea kuwa bora bora na utaendelea kuwa bora mpaka mwisho wa michezo yetu hii.
Okay.
Yeah.
Sawa, jana mtani wako Simba Sports akawa amecheza mechi yake ya kiporo cha pili sasa. Ameshinda tena baada ya kushinda 2-1 dhidi ya Mashujaa. Jana tena ameshinda bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. Pengine kwa upande wako mbio za ubingwa wa msimu huu unazionaje? Kwa sababu mtani wako anakuja, viporo vyake anatafuna kama kawaida, wao wanavyosema ni kwamba wanavitafuna hata bila kuvipasha.
Ubingwa mgumu msimu huu. Msimu huu ligi ngumu sana. Timu ambayo itachukua ubingwa msimu huu basi kwa kweli ilikuwa imejifunga mkaja kweli kweli.
Sawa sawa.
Kwa sababu hizi timu mbili kuna wadoto wanafukuzana. Ilikuwa huyu akishinda anamshusha mwenzake, anakuja huyu akishinda anamshusha mwenzake. Lakini baada ya Simba kuharibu ile mechi moja, Yanga kakaa juu pale, nafikiri endo bye bye, kwa sababu tuna mechi tatu tu sisi.
Ndio bye bye.
Tukimaliza hizo tushakuwa wabingwa. Mechi tatu tu zimebaki.
Mechi tatu zimebaki. Sawa, kiwango cha wachezaji wa Simba jana, watani zako, kwa sababu tunasema kwamba kama ulivyosema kwamba chema cha jiuza kibaya cha jitembeza. Performance ya watani zako jana unaizungumziaje na mechi kwa ujumla dhidi ya JKT?
Hawakuwa na performance bora sana kwa sababu kwa kipindi hiki ambacho mnafukuzana mwenzako amekuzidi kwa pointi moja. Ukipata timu ambayo unaweza ukaihukumu, unatakiwa uihukumu kweli kweli. Kwa sababu huko mbele tunawezekana tukashindana kwa magoli.
Sawa sawa.
Unaelewa? Lakini sasa kama wewe uko nyuma ya pointi 9 mpaka jana, lakini unapata nafasi moja tu unafunga moja tu. Na unajua tena goli moja au mtoto mmoja, kila mtu anamtafuta.
Kubwa pointi 3.
Of course, lakini na magoli yanachangia. Kama ingekuwa vizuri atakiwa angalau anatoka pale na goli 3, na goli 4. Kuna goal difference nazo ambazo kidogo tunachangia. Kwa hiyo okay, sio wabaya sana, siwezi kuwasemea, sio wazuri sana, performance ya kawaida tu.
Okay. Nyie mlienda pale mkatoka sare bila kufungana.
Ya kawaida.
Wenzenu wameenda wameondoka na alama 3. Leo hii unasema kwamba performance yao sio bora.
Sisi bahati mbaya msimu huu tunakamiwa na kila timu. Yes, nakwambia kila timu unakutana na Yanga inakamiwa. Umeona? Yes. Hivi wewe unakumbuka yule beki wao yule ambaye tulicheza naye sisi alikuwa anacheza yeye ngadu kwa ngadu na Aziz Ki.
Sasa yule yuko timu ya taifa sasa.
Hata akiwa wapi, lakini ile sio performance ya JKT ambayo wanatakiwa wanaifanya katika mechi. Performance sasa JKT sio nzuri. Mchezo na Singida juzi wamepigwa pale pale kwao. Au umesahau?
Wow, nakumbuka
Kwa hiyo kufungwa goli moja na hiyo timu ambayo iko finali ya Champions League.
Confederation Cup.
Sorry, iko finali ya Confederation. Bado no.
Sawa. Bwana, Simba wanafanya rotation ya kikosi kutokana na ufinyu wa kutokana na namna ambavyo ratiba inaenda. Siku mbili mechi, siku mbili mechi. Pengine hata hilo ulioni.
Hata sisi ndio tulikuwa tunacheza hivyo bro, umesahau? Wakati wa Champions League tukacheza hivyo hivyo.
Nakumbuka.
Siku mbili mechi, siku mbili mechi mpaka tunashangaa jamani. Kwani mechi point 3 tu.
Na mwisho mnaangalia ni pointi 3. Na wao sasa.
Wao sipate bado hawajamaliza, tuna gap ya point 7. Kwa hiyo bado hawana cha kusema. Wafike kwanza hizo point 7, 6, tubakiwe angalau moja ndio unaweza kuwa na sababu. Lakini kuchuma point 7 wameachwa ligi kisha leo sisi ni mabingwa. Yeah. Wafikishe huko kwanza.
Bwana, hiyo ni kuhusiana na mechi kati ya Simba Sports dhidi ya JKT Tanzania, mechi ambayo ilichezwa hapo jana katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, na kama ambavyo umemsikia mwanachama wa klabu ya soka Young Africans akiipongeza management ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo chini ya meneja Ashraf Omar ambaye alitoa tuzo ya meneja bora uwanja mwezi uliopita. Lakini pia kwa upande wako bwana, kocha wako Hamdi Miloud akaibuka kocha bora wa mwezi, lakini Idi Bahati Kipagwile wa Dodoma Jiji akitoa tuzo ya mchezaji bora. Pengine kwa upande wako umeipokeaje tuzo ya kocha?
Kocha tena zimechelewa hizi zote kwa sababu tangu kocha aingie hatujafungwa sisi.
Yeah, na zaidi labda tupata draw tu moja tu mwana.
Mtoka sare mechi ya kwanza dhidi ya JKT wenyewe.
Yes, anakabidhiwa, lakini mechi zote hizi tunapiga tu na ni kitu kigumu sana. Timu inabadilisha kocha ndani ya ligi msimu mmoja mara tatu. Kaondoka Gamondi, akaja yule bwana Ibrahimovic, kaondoka Ramovic amekuja. Kwa hiyo kama ingekuwa tu kocha wa kawaida kawaida tulikuwa tuna matokeo mabaya sana. Lakini kocha bado kajitahidi, ameiweka timu pamoja na timu inafanya vizuri kama vile hakuna mabadiliko yoyote. Kwa hiyo nampongeza sana bwana Miloud, anafanya kazi nzuri.
Sawa sawa.
Yeah. Na tungeanza naye tangu ligi inaanza, nafikiri saizi tusingekuwa tunazungumzia sisi tumeachana nao pointi 7, ingekuwa 20 au 15.
Na mngekuwa mmewacha hizo.
Za sana.
Sasa lakini si wao wanashinda mechi zao na nyinyi mnashinda mechi zenu?
Tunachokwambia ingekuwa tu Miloud tumeanza naye, hayuko yule mzee Upala yule ambaye alikuwa na yule mzee ndio alotuangusha mpaka hao wanaona kidomodomo chote, si kila mtu ashinda mechi zake kwa sababu yule mzee.
Gamondi.
Nafikiri kama tungekuwa na huyu mtu kama huyu Miloud, saizi tuko juu point 15 bro.
Mngekuwa mmewazidi mbali.
Na tungesema hatuchezi hata ungetukata hizo 15 bado tungekuwa tuko juu tena.
Mngechukua ubingwa vile vile.
Sisi tungeshua daraja, tungechukua mabingwa, tungeshua daraja. Sisi tunataka sana kushua daraja hiyo.
Mnataka sana.
Sana tuwafundishe watu. Tunatamani sana tukacheza championship kule, hakunaga longo longo kule. Kwa hiyo wao wana dabi yao ya Kariakoo, atabaki dabi ya Kariakoo, Azam na Simba. Sisi Mzizima dabi.
Ile Mzizima bwana.
Sisi ndo dabi ya Kariakoo eh. Basi wabaki na Mzizima dabi yao.
Sawa bwana, huyo ni captain akizungumza hivyo, lakini pia neno la mwisho kwa mashabiki ambao wamekuwa wakizifuatilia timu hizi, lakini pia kwa mameneja wengine wa viwanja vingine ambavyo tunaona mwenzao Ashraf Omar anachukua tuzo, lakini wao pia wapo.
Tatizo bwana, viwanja vyetu vingine hivi vingi vinamilikiwa na chama tawala. Kwa hiyo naona wao kama vile wanaona viwanja sio priority yao kubwa sana.
Okay.
Lakini kiwanja kile cha Isamuhyo kinamilikiwa na jeshi.
Yes.
Kwa hiyo moja ya kazi zake ni michezo. Huwezi kupeleka jukwaa la siasa pale sijui. Huwezi kufunga pale Diamond sijui Alikiba na nani ukaenda ukafunga pale, huwezi.
Show za wasanii.
Hizo show za wasanii sijui hakuna, kama mpira, uwanja wa mpira ni wa mpira, ndio wanachofanikiwa JKT. Tofauti na mameneja wengine, wewe utasema kwamba uanza kumwagilia leo, kesho anakuja Diamond.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndo nayo ni tatizo kubwa sana ambalo linawapata mameneja wa viwanja vingine kwa sababu viko chini ya CCM. Sasa CCM ina mambo mengi sana. Kukumbuka kufanya kiwanja kwanza, inaona hapana, ngoja kwanza ifanye priority nyingine ya vitu vya msingi vya chama na serikali, ndio maana viwanja vingi vinakuwa. Lakini hata hivyo sio no excuse kwamba viwanja viwache tu, kwa sababu na wao wanapata hela kupitia viwanja vile.
Okay.
Simu ikicheza pale kama ni Simba na Yanga au timu nyingine yoyote, wanakodisha, wanapata hela. Kwa hiyo wajitahidi. Mimi nafikiri kiwanja bwana ni pichi ndio kitu muhimu sana. Hivi vitu vingine majukwaa sio vinakuja baadaye. Lakini pichi ikiwa bora, yani kila kitu kitakwenda vizuri.
Kila kitu kina. Na katika hilo jana tumemsikia naibu waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Bwana Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA amezungumza kwamba kuhusiana na uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa tayari kwa ajili ya fainali ya pili ambayo itahusisha Simba dhidi ya RS Berkane katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 25. Pengine kwa upande wako hii umeipokeaje taarifa hii?
Nimepokea vizuri kwa sababu tukiachia huu ushindani wetu wa ndani wa Simba na Yanga, Simba ikifanya vizuri pia tunapongeza kwa nchi. Na wana serikali inajitahidi, lazima ile game ichezwe pale.
Yes.
Sababu wanajua ikichezwa pale kunakuwa na manufaa mara 10 zaidi kama utachezwa uwanja mwingine. Lakini pia serikali inatakiwa ielewe, lazima iwekeze kwenye viwanja vingine. Kwa mfano tuna kiwanja kama CCM Kirumba Mwanza kule, kiwanja ambacho kina majukwaa full, kiwanja kina pitch nzuri.
Mwanza.
Kuna marekebisho madogo madogo tu yanatakiwa. Zile game kubwa zote sio lazima zicheze taifa.
Okay.
Hilo ndio tatizo ambalo limetupata mpaka kiwanja kile kinafungiwa, kiwanja kinafanywa marekebisho. Kwa mfano sasa hivi kiwanja kile kinafanywa marekebisho kingefungwa kabisa tangu kipindi hicho mama alijitoa hela. Kingefungwa. Kuna kisitumike kabisa mpaka kifunguliwe labda kwenye CHAN au kwenye AFCON, timu ya taifa ikacheza, kwa sababu kana huko Mwanza sio wa Tanzania.
Kisitumike kabisa kabisa. Timu ya taifa ikachezea mechi zake huko. Au hata Meja Jenerali.
Meja Jenerali Isamuhyo pale ubonge la uwanja lile fa tukapeleka pale, timu ya taifa inacheza pale au dabi ya Kariakoo inakwenda Dodoma au inakwenda Mwanza kama unataka watu wengi.
Dabi ya Kariakoo naipeleka zako Dodoma.
Kile kiwanja kingefungwa. Mbona viwanja vya hata Wembley ifanywe marekebisho ikafungwa, watu wakawa wanacheza viwanja vingine. Kwa hiyo tatizo letu ndio hilo kwamba tunataka kiwanja chocho ndo kiwanja hicho hicho kifanye hiki, kiwanja hicho hicho kichezewe dabi, kiwanja hicho hicho kichezewe Azam na Yanga, hicho hicho kichezewe Simba na Azam, hicho hicho national team hicho. Sasa haiwezekani. Yeah, kwa hiyo wajitahidi na mameneja wengine waige mfano wa meneja wa Meja Isamuhyo.
CEO Jemedari Saidi anasema kwamba sio vibaya, maendeleo hayana chama, kwa maana viwanja vyenu Anawakaribisha sasa Simba na Yanga wawapongeze kwa sababu viwanja vyao vipo kwenye laptop.
Ni kweli, unajua katika vitu ambavyo hata mimi nashangaa kwa viongozi wetu hawa wakubwa wa sasa, wana elimu kubwa, madokta, maprofesa, wana elimu kubwa, wengine sitaki kusema sana, sije nikaonekana nani mtu, lakini mainjinia ambao hizo shughuli za ujenzi ndio fani zao. Lakini bado hatujapata viwanja, ingawa sometimes unaweza kalaumu serikali kidogo, kwa sababu kama Yanga Afrika kila kitu kilikuwa tayari. Issue tu ilikuwa pale masuala ya kufuata ile nafasi pale Jangwani. Kwa sababu kuna mradi ule ambao unatakiwa ufanywe pale wa Jangwani City. Lakini ukifikiria vile vile tuna kama Yanga wana kiwanja kule nani, not Avic, wana kiwanja kule Kigamboni. Kama pale sasa Avic sio ya kwao. Yaani wana kiwanja chao kabisa walipewa na Mheshimiwa Makonda. Sasa kama pale panashindikana Jangwani, why not tusijenge huku? Tujenge huku, Mungu akijalia mwaka wote serikali ikituruhusu Jangwani, tutakuwa na viwanja viwili, shida iko wapi? Au tukafanya Jangwani ndio ikawa ndio training center, lakini mechi tukachezea Kigamboni. Sasa unaangalia hivi vitu, ndio maana Jemedari anasema hivyo, anatukana, acha aseme.
Inabidi mwapongeze.
Ana haki, ndio maana mimi niwapongeza. Niwapongeza na nampongeza, zidi kumpongeza Jemedari. Aendelee kutuchamba chamba hivi hivi ili tupate uchungu, tutafute vyetu.
Kwamba Jemedari aendelee kuwapiga spana hivi hivi
Hivi hivi bwana Jemedari, kama unanisikia ndugu yangu, kwanza hongera sana kwa uwanja ule mzuri, na nishakupa hongera tangu mwanzo, lakini narudia tena, endelea kutupiga spana hivi hivi sisi Kulwa na Doto ili watu waamke wapate chao.
kwa uwanja ule ili watu waamke.
Sioni sababu ya timu yangu ya Yanga kutokupata uwanja mpaka sasa. Tukiendelea kuisubiri serikali, haiwezekani. Na kiwanja Kigamboni, tuachane na masuala Jangwani, tukajenga Kigamboni.
Okay?
Na hawa madoto wenzetu au Simba Sports nao tunaona na wao waseme, ingawa na wao wanajifanya training center, lakini kwa hadhi ya Simba ilikuwa bado wanatakiwa nao na kiwanja chao pia kwa ajili ya mechi.
Na waseme pia na wenyewe kwa ajili ya mechi.
Hii biashara ya kugomea sijui nini tumeturuhusiwa kupata kufanya mazoezi nini itakwisha.
Kweli.
Haiwezekani KMC timu ya juzi tu hapa ije na kuwa na kiwanja afu Simba na Yanga tunakosa viwanja.
Azam wale.
Azam
Singida wenyewe wana uwanja.
hata Singida wamekuja juzi tunao, yani wanakuwa kiwanja chao, eti Simba na Yanga wako pale pale. Sasa unaweza kusema hata viongozi wetu wa zamani hawa ambao kama waliweza kutuachia majengo yale, mimi nafikiri tungekuwa hizi klabu hazina majengo mpaka sasa hivi, tusingekuwa na majengo pia.
Yaani kwamba timu hizi zisingekuwa na majengo yale ambao wanaishi, wasingekuwa na majengo pia mpaka sasa.
Hii bila kuwashukuru Yanga na Simba wazee huku sikila Tabu Mangala huku si kina mzee nani Kilomoni si nani. Mimi nakwambia Yanga na Simba tusingekuwa na majengo kama tunashindwa kujenga uwanja kwa hivi sasa.
Kwa hivi sasa.
Tuwashukuru sana wale waliotangulia, hao ndio viongozi kweli kweli yani. Yes.
Kwa hiyo ile kusema kwamba mkiwa mnawapongeza wale ambao wanasifia, msisahau pia kuwapongeza wanaokosoa, kama ambavyo Jemedari huwa anafanya. Kama hamna viwanja basi mnapaswa kuwapongeza wale.
Na wewe usitaka kuambiwa ukweli, wewe utakuwa sio kiongozi, lazima ukosolewe. Lazima ukosolewe, uambiwe ukweli. Mimi nasikitika nasema na tena nasema mheshimiwa engineer, peleka nguvu Kigamboni.
Kigamboni.
Na kuna michoro ishatoka huko nyuma ya Kigamboni, lakini hatuoni nini kinaendelea. Sasa ina maana serikali isipotokea hapo ndo basi tena kwa hela sisi hatuna kiwanja. Tunaumia sana kwa hili, hasa sisi wapenzi wa Yanga Afrika. Tunaumia sana kutokuwa na kiwanja.
Maneno ya kina Jemedari yanaumiza.
Kwa hiyo maneno ya kina Jemedari yanaumiza, na mradi ya Jemedari anapopiga spana.
Lakini ndio tiba hiyo.
Lakini ndio tiba, tutafanyaje? Ukiona tunaumia na tubadilike sasa. Kwa kiasi fulani Jemedari anatusaidia, ila watu wanamchukia tu. Lakini anasema kweli. Kama JKT na uwanja Singida, juzi tu Singida, tena ya mtu binafsi tu, haina wanachama wengi, ina uwanja. Sisi tunakosaje uwanja Yanga Afrika? Simba anakosaje uwanja? Kwa hiyo Jemedari aendelee kutupiga spana. Inshallah tutabadilika, tutapata viwanja vyetu.
Bwana huyo ni captain anamaliza hivyo, anasema kwamba kile anachokifanya Jemedari Said ambaye ni CEO wa klabu ya soka ya JKT Tanzania, lakini pia ni mchambuzi wa soka, kwa kile ambacho anakifanya kinawasaidia kwa namna moja ama nyingine kuwajenga na kuwakumbusha kwamba bwana wao ni timu kongwe, hivyo wanapaswa kuwajibika na kubadilika. Hii ni Bwigane TV, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Enjoy.